Niko tayari kuwaletea shairi kwa mada kifo tatanishi shule ya upili ya Bweni na vifo vya watoto wachanga. Twende nawe hadi tamati. Makinikeni. Nimewaza na kuwazua juu ya maisha wapendwa, nimeona niongee, siwezi kunyamaza. Imeniliza mara kadha na ni lazima niseme tukio mara mbili. Unyama gani duniani? Ya kwanza ni Ngatamayu, shule ya upili ya Beni wapendwa, ambapo kulitokea kifo tatanishi cha mwanafunzi. Jina lake mwanafunzi sina budi kulisema, jina lake ni Jimmy, aliyekuwa tumaini kwa wazazi wake. Uhai ni wa Mungu, kwa nini ung'ang'ane kutoa? Toka mwanzo hadi mwisho stori ya Jimmy kafuatilia, machozi akanitoka kwa kilio cha wazazi wake. Sifa kemikemi kwa mtoto wao akamimina, dhihirisho ya kwamba kidonda kikubwa kaachwa mioyoni mwao. Ya kuchangaza ni kuwa maswali mengi kaibuka kuhusu kifo chake Jimmy. Uongozi wa shule nzima jawabu hawakupata. Make Jimmy akamuona akiojiwa kwa tuko. Mwisho mwisho mwalimu kapigiwa, kasema director apigiwe. Maswali kaongezeka, jibu lake kakosekana. Uhai ni wa Mungu. Jamani, kwa nini ung'ang'ane kutoa? Wazo langu ilikuwa mwalimu mzazi wa pili. Jamani, nauliza watoto wetu mashule ya bweni usalama wapi? Nilipigwa na butwaa kitambo wazazi waitwa Jimmy. Jimmy kesha kufa, hata harufu inamtoka. Maswali narudia, jamani, usalama wa watoto wetu mashule ya bweni wapi? Masomo tunataka uhai ni zaidi yake, uhai ni wa Mungu. Kwa nini ung'ang'ane kutoa? Vile uongozi wa shule kashughulika, wazazi wa Jimmy hata chembe sikupenda. Nilijipata najiuliza, kwani tuko dunia gani? Jawabu sikupata, hata wa sasa natafuta na sioni, nikiipata Maulana ndiye ajuae. Sijui leo niseme wanyama kidogo wanahutu, ukiona kifikia hapo dunia imeoza. Mithali isemayo uchungu wa mwana aujuaye mzazi kadhihirika waziwazi wakati mamake kasema heri afe afuate mwanawe. Uhai ni wa Mungu, kwa nini ung'ang'ane kutoa? Nikimalizia ya Jimmy, ombi moja ninaomba kwa walimu, walimu wote makinikeni na hili. Kusomesha ni talanta, hakikisha Mungu kakuita ndiposa uifanye kutoka moyoni. Tumaini langu ni kwamba stori ya Jimmy iwe ya mwisho, mwisho itakuwa kijua kwamba Mungu kakuita. Ujumbe kawaletea vile Mungu Alivyoniagiza. Mikono akainawa mbele za Mungu, hatia sina. Watoto wetu jiungapo na mashule ya upili ya bweni, amani tuwe nayo. Teachers, you are learned. Communication matters a lot and a clean heart. More kanipanda kimombo nikaongea, uhai ni wa muhimu, kwa nini ung'ang'ane kuondoa? Ya pili, jana jana kwa runinga nikaona watoto wachanga kwa jaa la taka wametupwa. Akili ilikwama kwa muda, nikiwaza nilishindwa la kusema. Mungu mwenyewe anajua walotupa. Swali moja nauliza toka kwenu, kwa nini haukupeleka kwa children's home kwa malezi? Maisha ya mwanadamu ni ya muhimu duniani, haujui kesho yake ni piche mbele za Mungu. Kiwa vyema kwa jamii, manufaa teletele, hapo hapo utapata thawabu mbele za Mungu. Uhai ni wa Mungu, kwa nini ung'ang'ane kuondoa? Kikomo nimefika, nifunge domo kwa sasa, kuhukumu siwezi. Hakimu yuko tayari, jina lake ni Mungu. Kipendeleo ana alisema mwenyewe, hukumu ni yake, sina budi kunyamaza, kazi yake nimwachie. Mwenye sikio asikie vile Roho wa Mungu anavyosema. Shingo ngumu, ulengezi ngumu kama ya Farao. Wahenga wakasema sikio la kufa alisikii ndawa. Uhai ni wa Mungu, kwa nini ung'ang'ane kuondoa? Shabash.